Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorials. Leo nataka nikwambie kitu kimoja kuhusiana na swala la simu za mkopo. Kuna baadhi ya watu wengi sana wamenunua simu zao za mkopo, alafu mwisho wa siku wameanza kujuta au na kutafuta njia fulani hivi za hivi na vile za kutotaka kulipa. Mimi nikwambie tu kweli kwamba mimi kama mimi si support aina yoyote ile ya kukwepa kulipa, kwa sababu kama ulikubaliana na mlipa simu kwamba utalipa, endelea kulipa. Lakini kama unataka kuflash hiyo simu na utoe masuala ya kulipia lipia, flash kwa hatari yako mwenyewe. Wanasema kwa Kiingereza flash at your own risk. Na ukienda, kama ukitaka kwenda kuflash, mara nyingi mafundi simu wanaweza kuifanyia hiyo kazi, na lazima uwe na faili moja linaitwa MDM. Kwa hiyo kama wewe labda unataka mtundu ufanye mwenyewe, ingia mtandaoni, andika MDM ya simu yako. Kama ni Tecno Spark, andika Tecno Spark 10 MDM. Ukipata hilo faili, huwa linauzwa kama 50,000 hivi, unalinunua. Then baada ya hapo inabidi ureflash kwa flash tool moja ambayo inaitwa Unlock Tool. Unlock Tool. Unlock Tool hii ukiflash, ukiitumia, ukilipia Unlock Tool, unaweza kufanya, unaweza ukalipia ama unaweza ukaamua ukaitumia kwa fundi, ukaenda kwa fundi au ukaikodisha kwa mtu. So ni rahisi namna hiyo, lakini pia sio rahisi kihivyo kwa sababu ina process nyingi sana. Ila kama unataka kuflash inawezekana, na simu zote jibu ni ndio. Labda huwa wanabadilisha tu teknolojia, unaweza kubadilisha hiki na kile na kile, lakini teknolojia ikibadilika pia flashing inabadilika, ila inawezekana. Bwana, usisahau kusubscribe na nikushauri tu, lipia simu ya watu.